Iko shida, na shida inatokea upande wa mama yake alipotokea. Kuna ndugu upande wa mama yake wamesema hakuna mtoto wako atakayeoa wala atakayeolewa atakayeishi kwa amani. Na kwa sababu gani? Mama yake amechukuliwa taswira na watu waliotoka kwenye familia moja. Na nipo hapa nasikia mbingu inatetemeka. Na mkomboa huyu binti, na upande wa mama yake kuna mtu anakufa. Hujaelewa ninachokizungumza, hujaelewa ninachokinena. Hujaelewa ninachokizungumza, hujaelewa ninachokinena. Na hapo unaponiona ninachohubiri, kuna kitu cha ajabu ninachokiona. Namuona mwanangu, kimbia hapa mbele, kimbia. Yes. Mungu ameniambia nipasue. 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 Nipasue nisipasue. Nipasue nisipasue. Nipasue nisipasue. Nipasue nisipasue. Sema pasuka. Mwanangu nakutazama, lakini naona shida nzito juu yako. Shida ninachokiona kwenu mpaka hivi leo, kuna chungu cha asili ni cha ajabu na bado kinazunguka ulimwengu wa roho. Na iko chungu kama nilivyozungumza kipindi kile, naona bado kina maji. Hata ukikipindua hivi maji hayawezi kumwagika. Ni maji, ukiingiza mkono unaona juu ni maji, lakini iko siri ndani. Utaweza kuwa unapitia mengi, utaweza kuwa una aso sana, lakini maisha yako watu wameyatarget kwamba usifanikiwe. Sikufichi, leo ninapasua viungu vyote vilivyokamata maisha yako, na utamuona Bwana akikuachilia. Sijaona, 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 sijaona. Wakati ninapita hapa, kuna mama namuona pale nyuma. Kazi ya kuvunja viungu ina kazi nzito. Kazi nzito. Kazi nzito. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Majira haya na saa hii nakuja mbele zako. Mimi mwanao nahitaji msaada wako juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Yoyote yule aliyekamata maisha yangu, nafsi yangu, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii niachiliwe kwa jina la Yesu. Sogeza hapa. Binti yangu nakutamkia kukufungua.